La watu wengi. Ukikuta kuna Wakristo wengi, huyu anasema nimekata tamaa, huyu anasema nimevunjika moyo, huyu anasema tangu nimeokoka hiki na hiki hakiniendei vizuri, hiki na hiki sijapata, hiki na hiki hakijaenda sawa sawa. Anaongelea habari ya kupanda cheo, anaongelea habari ya biashara kukua, anaongelea habari ya mitaji, anaongelea habari ya afya, anaongelea habari ya kupata mume, anaongelea vitu vya kawaida vya dunia, kana kwamba kwenye maagano yake na Yesu yaliyomwingiza yeye kwa mali ya Yesu kwa njia ya wokovu, Yesu hajafanya yale ambayo alisema kwenye wokovu alikuja kuyafanya. Kukondoa mikononi mwa shetani hajafanya. Si ndio kazi ya msingi alikuja kufanya? Kukondoa dhambini hajafanya. Haleluya! Kukujaza Roho wake Mtakatifu hajafanya. Kukufundisha siri za Mungu na kufanya kwa mshirika wa maagano na Mungu hajafanya. Na hayo ndiyo yaliyomtoa mbinguni kuja kufanya. Watu walikuwa kwenye umiliki wa shetani, kwenye utumwa wa dhambi na mambo mbalimbali ya kishetani, maagano ya kiroho ambayo yote ambayo ndio sababu za msingi za kuja duniani, hakuna kitu hajafanya. Unakuta mtu anasema sisali tena, Mungu amechelewa kunipa mume. Mwingine sisali tena, mtaji wangu tangu nimeokoka umeanguka. Mwingine anasema sisali tena, kanisani pale wananiombea sana, lakini sioni kama kuna upako, naona hakuna majibu. Nimechoka. Nimechoka nini? Hicho ndicho kinatutesa. Wote unasikia nimechoka, nimekata tamaa, sijui nifanye nini. Ni hiyo tu. Ameamini visivyo, ametarajia visivyo, amevikosa, anasema Mungu hajatenda. Mungu akupe uwezo wa kushika kweli katika Mungu.